Inakuwaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kuzungumziwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na wanaye ambaye ni TIFFAH pamoja na NILLAN. Usiku huu watoto hawa wamewasili nchini Tanzania kuja kusherehekea Krismasi pamoja na mwaka mpya pamoja na baba yao mzazi. Kuna baadhi ya picha hapa ambazo zinaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watoto hawa wakiwa airport ya Tanzania. Hata Diamond pia ameweza kuzishare picha hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzizungumzia picha hizi wakiandika maoni yao mengi sana baada tu ya watoto hawa kuwasili usiku huu nchini Tanzania. Kama alivyokwisha kutujuza baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz kwamba watawasili na ataweza kuwafanyia bonge ya party kwa sababu hakusherekea nao kumbukumbu ya kuzaliwa, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba watoto wako da, kaeka emoji za makopakopa kwa ajili ya Krismasi, tuone kama Dylan atakuwepo hapo. Unaambiwa TIFFAH na NILLAN wako da. Tuone kama Dylan mtoto wa Hamisa mwana wa Mobeto atajumuika na familia hii. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba juzi Diamond amempandisha NJ stejini, hakuna yeyote aliyeuliza Dylan. Sasa hivi watoto wa Zari wamefika, mmeshaanza mambo ya Dylan, mwacheni NJ, NILLAN na TIFFAH waenjoy na baba yao please. Naambiwa juzi kati hapa Diamond Platnumz ameweza kumpandisha NJ, yani Nasibu Junior stejini, hakuna mtu aliyezungumza kuhusiana na Dylan. Lakini wamefika TIFFAH na NILLAN, mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Tuwaache watoto hawa waenjoy na baba yao mzazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni na yeye aje kwenu huyo Dylan. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sasa watafanya nini? Hao ndo ameshakwisha kuwachagua kwamba ni wanaye, lakini Dylan ni mtoto wa kufikia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waache watoto hawa waenjoy jamani, mbona watu mnapenda choko choko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwacheni Dylan ni wa Mungu tu. Naambiwa Dylan ni wa Mungu kwa sababu Mungu ni mtu pekee ambaye ni mtu pekee ambaye hawezi kumkataa binadamu yoyote, lakini sisi binadamu tunaweza tukawakataa binadamu wenzetu, lakini Mwenyezi Mungu pekee yeye ndiye hawezi kabisa kukukataa hata iweje. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ipo siku Hamisa ataomba labi ya Dylan. Mtu akimwangalia utazani hajui kinachoendelea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kesho Hamisa Mobeto ataenda photoshoot kujifanya kama haoni kinachoendelea. Lakini huyu akaandika maoni yake akasema kwamba acheni unafiki, acha unafiki wako, acha watoto wa watu waenjoy maisha jamani, kwani Dylan anahusika nini hapo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wewe unamzungumzia Dylan. Dylan kwani yupo kwa Diamond Platnumz? Alishakataliwa. Hamisa Mobeto ndo anamjua baba halisi wa mtoto huyo, mwacheni, punguzeni gubu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba endelea kumforce Dylan, mbona mnapenda kuchokonoa makaburi yaliyokwisha kusahaulika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba endelea kusubiri sana, watoto hawa na Waislamu, Krismasi imekuweje tena jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo muda wao wa kuenjoy na baba yao mzazi, ndo muda wao wa kuweza kuenjoy na baba yao mzazi. Hebu andika maoni yako hapo chini Lakini kama itoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.